Jumatano ya kwanza ya mwaka 2017. Nami bila hiana nikukaribishe katika Jamii Leo ninapokujuza yale ambayo yamejiri siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda na nikiwa nakukaribisha, tunaanza na habari yetu ya kwanza na moja kwa moja tunaangazia taarifa ya Waziri Mkuu Kassimu Majaliwa ambaye amefuta posho zote kwa watumishi wa umma. Habari inasema kama ifuatavyo: Waziri Mkuu Kassimu Majaliwa amefuta posho zote za watumishi wa umma zisizokuwa za kisheria na kuwataka wakurugenzi wa halmashauri kuzielekeza katika miradi ya maendeleo katika halmashauri husika. Waziri Mkuu alitangaza uamuzi huo kwa kuwa halmashauri za jiji la Dar es Salaam zinateketeza fedha nyingi kwa ajili ya posho badala ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Hiyo ikiwa ni habari yetu ya kwanza. Kwa upande wa takwimu, asilimia 32 ya wachangiaji zaidi ya 12,100 wenyewe wamesapoti ama kuunga mkono hatua hii ya serikali, na asilimia 68 wakiwa wanapendekeza utaratibu huu uwaguse na wanasiasa hasa bungeni. Kwa upande wa maoni, tukianza naye Nzi anasema kwamba safi, baada ya hapo serikali iende mbele zaidi kwa kufuta posho kwa wanasiasa pia na viongozi waandamizi wakiwemo rais na waziri mkuu. Haya ya kubana matumizi yasiwaguse watumishi wa kada za kati na chini tu. Hivyo ndivyo asemavyo yeye. Wakati mambo anasema hivi, hizi pesa mbona zilikuwepo na tulikuwa tunadunda? JK alikuwa anafanyaje? Hiyo ni kwa upande wake, lakini kwa upande wa habari ya pili ni habari ya TANZIA ambapo Anna Senkoro ambaye ni mwanamke wa kwanza kugombea urais nchini Tanzania kwa kipindi cha mwaka 2005 amefariki dunia. Aliyekuwa mgombea urais wa kike wa kwanza Tanzania uchaguzi wa 2005 kupitia chama cha APPT Maendeleo, Dr. Anna Claudia Senkoro ameaga dunia. Inadaiwa aliugua ghafla usiku wa kuamkia leo na amefariki baada ya kukimbizwa hospitali. Kwa upande wa takwimu, asilimia 100 ya wachangiaji wote 18,900 wamesikitishwa na habari hii, huku wakitoa pole pamoja na kumkumbushia mchango wake kwa siasa za nchi hii. Lakini kwa upande wa maoni, tukianza naye Segedansi anasema kwamba apumzike kwa amani, tutamkumbuka kwa ujasiri wake, alithubutu japo hakufanikiwa. Wakati mkoma watu anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nakumbuka aliugua baada ya uchaguzi 2005 hadi Mheshimiwa Kikwete akampeleka nje kwa matibabu. Ndivyo tunavyohitimisha habari hiyo ya TANZIA kuhusiana na kifo cha Mama Anna Senkoro. Lakini kwa upande wa hoja, mtu wa hoja anasema wanaume, hili la sex before marriage Mungu anawaona. Anasema kwamba habari zenu wana JamiiForums, nimekutana na wakaka wengi, na katika mazungumzo wengi wao wanapenda utaratibu wa kufanya mapenzi kabla ya ndoa. Mwingine akadiriki hata kusema anataka binti amzalie mtoto ndiyo amuoe, eti asije akawa ameuziwa mbuzi kwenye gunia, yani kuoa mwanamke asiye na uwezo wa kuzaa. Naomba kuuliza kama ni hivyo, sababu hasa ya kuoa ni nini? Ndivyo anavyohitimisha hoja yake hivyo. Na kwa upande wa maoni waliochangia ni zaidi ya 6,300, na kwa upande wa asilimia 58 wameona kuna faida ya wenza kujuana kabla ya ndoa. Asilimia 42 wanadai inategemea na mwanamke anavyojiweka. Kwa upande waliotoa maoni yao, Von Mo anasema kwamba ina faida kwa wote, kila mmoja anaona anaridhika na mwenza wake kuhusu maumbile yake na uwajibikaji wake ndani. Sichochei uzinzi, lakini changamoto za mahusiano hasa kwa watu ambao hamfahamiani, mnabebana tu da. Sema harusi inaweza kugeuka kilio baadaye. Kingalelo anasema lifestyle imebadilika sana, hata mabinti wanapenda matunzo na kuhudumiwa kabla ya ndoa. Hapo utasemaje? Muhimu tahadhari tu, maisha yaendelee. Ndivyo anavyomaliza hivyo kuchangia na ndivyo anavyotufikisha tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Nikusihi tu kwamba usisite kuendelea kuwa nasi katika mitandao yetu mbalimbali ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika tu JamiiForums. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda. Bye bye.